Avalon Graves pale wameandika mass graves, ndipo walipozikwa wale watoto. Kwa hiyo tunawakumbuka wale watoto wenzetu ambao waliuawa siku hiyo miaka 46 iliyopita. Ilivyofika 1990, Umoja wa Afrika wakati huo OAU ulipitisha azimio la kwamba siku hiyo iwe ni siku ya mtoto wa Afrika. Toka wakati huo tumeendelea kuadhimisha na mpaka leo tunaendelea kuadhimisha tukikumbuka jinsi wale watoto wenzetu walivyouawa kikatili. Ukatili uliowafanyia watoto wale ni tofauti na ambao tunawafanyia watoto wetu leo. Watoto wameeleza hapa kwa njia ya maigizo, vichekesho, maonyesho jinsi gani wanapata athari mbalimbali kutokana na ukatili wa kijinsia dhidi yao. Tumewasikia hao waliokuwa wanachekesha hapa kwamba watoto wanafanyiwa vitendo vingi vya ukatili. Na wakati wengine wazazi wenzangu au walezi huwa haturipoti matukio hayo, na yapo. Watoto hao wanaposema sio kwamba wanasema vitu ambavyo havipo, vipo. Watoto wanafanyiwa ukatili wa hali ya juu. Wengine ukeketaji tunajua unafanyika kwa siri sana, kwa sababu kama serikali tulishalikataza jambo hilo. Lakini tunajua watoto wanafanyiwa ubakaji, watoto wanaozwa ndoa za utotoni na mambo mengine mengi mengi ya kiukatili. Nitoe wito na rai kwa wananchi kupitia hadhara hii kwamba tuwapende watoto wetu. Mtoto wa mwenzio ni mtoto wako, sivyo? Tuliona igizo lile la yule mama anasema mtoto wa Kiafrika, siku ya mtoto wa Kiafrika. Kwa hiyo anajivunia ikiwa ni mtoto wake, lakini yule mwenzake anaona hapana. Watoto wote wana haki sawa, hata kama ni wa mwenzako anastahili kama ambavyo ungependa mtoto wako apate stahili hiyo. Kwa hivyo niwaombe sana wazazi wenzangu, walezi wenzangu, tuwalinde watoto kama ambavyo kauli mbiu ya leo inavyosema, tuimarishe ulinzi wa mtoto, tutokomeza ukatili dhidi yake, jiandae kuhesabiwa. Leo tunaadhimisha siku hii dunia nzima. Kauli mbiu hii ni ya dunia nzima, japo sisi tumeongezea ya kwetu ya kuhesabiwa, lakini tuimarishe ulinzi wa mtoto, tutokomeza ukatili dhidi ya mtoto. Hii yote ni kauli ambayo kwa mwaka huu wa 2022 dunia nzima inaadhimisha siku ya mtoto wa Kiafrika. Ndugu wananchi, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, mtoto ametafsiriwa kuwa ni mtu yeyote mwenye chini ya umri wa miaka 18. Mkataba wa Kimataifa wa Haki za Mtoto, Convention on Rights of the Child ya mwaka 1989 unamtambua mtoto kwamba ni mtu yeyote ambaye hajafikisha umri wa miaka 18. Tumekusanyika hapa viongozi na wananchi kwa lengo la kukumbuka watoto wa kitongoji cha Soweto kama nilivyosema hapo awali, ambao waliuawa siku ya tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 76. Kauli mbiu inayoongoza maadhimisho ya mwaka huu kama nilivyosema hapo awali, tuimarishe ulinzi wa mtoto, tutokomeze ukatili dhidi ya mtoto na tujiandae kuhesabiwa. Kauli mbiu hii inatuelekeza kuimarisha ulinzi wa mtoto na kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi yake. Ni haki ya kila mtoto alindwe kutokana na vitendo vyote nilivyovitaja hapo awali. Kila mtoto anufaike na mfumo bora uliowekwa wa kuzuia uhalifu, na kila mtoto alindwe dhidi ya madhara ya vita, majanga na masuala yote yanayowahusu watoto. Ndugu wananchi, watoto wengi wamekuwa wahanga wa vitendo vya ukatili ikiwemo ubakaji, ukeketaji, ndoa za utotoni, kukatishwa masomo, vipigo na vinginevyo. Lakini serikali imekuwa ikipambana kwa njia mbalimbali ili kuhakikisha vitendo vya ukatili dhidi ya watoto vinakomeshwa. Wale wanaohusika katika kufanya vitendo hivi wamekuwa wakichukuliwa hatua za kisheria mara tu wanapobainika. Pia zimeundwa kamati mbalimbali za ulinzi wa wanawake na watoto katika ngazi za vijiji vyote. Kamati hizi zimekuwa zikisaidia katika utoaji wa taarifa ya vitendo vya ukatili ili hatua za kisheria zichukuliwe. Nitoe wito kwa wananchi wote, tunapobaini mara mtoto anapofanyiwa ukatili wa kijinsia au ukatili wowote dhidi ya watoto, tutoe taarifa kupitia kamati zetu hizo, Lakini kuna madawati ya jinsia ya ukatili wa kijinsia, madawati yapo, tumeona wawakilishi wamejitambulisha hapa, lakini tunao wadau mbalimbali niliowataja. Right to Play wanafanya kazi hiyo, Hope for Girls wanafanya kazi hiyo, Nyumba Salama wanafanya kazi hiyo, na wengine wote. Tutoe taarifa kwa vitendo wanavyofanyiwa watoto ili serikali iweze kuchukua hatua na wale wanaobainika wachukuliwe hatua kali za kisheria. Ni jukumu la jamii kwa ujumla kuhakikisha ulinzi wa mtoto kuanzia nyumbani, njiani anapoenda shule, anapokuwa shuleni na mahali popote mtoto anakuwa salama. Ndugu wananchi, katika kuimarisha ulinzi wa mtoto na kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi yake, hatuna budi kuwajengea uwezo watoto wetu kwa kujiamini, kutohofia kutoa taarifa ya vitendo vya ukatili dhidi yao, kutokubali kushawishiwa na watu ambao mwisho wa siku huwafanyia vitendo vya ukatili. Pia kwa watoto wanaokwenda shule mbali umbali mrefu, wahakikishe wanatembea kwa makundi ili kuepuka vitendo vya ukatili dhidi yao. Watoto wengine wamekuwa wahanga kwa kutembea umbali mrefu kwenda shuleni na wawapo njiani wanafanyiwa ukatili kama nilivyoeleza hapo awali. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba wanapotoka majumbani, mzazi au mlezi unahakikisha kwamba mtoto wako anafika salama shuleni, na anapotoka shuleni anafika salama nyumbani. Kwa hiyo wazazi tuhakikishe kwamba tunakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba watoto wetu wako salama. Ili kulinda haki na maendeleo ya mtoto, lazima wote kwa pamoja tuhakikishe tunatekeleza mpango mkakati wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa mwaka 2017 hadi 2022. Maeneo 8 yaliyoainishwa ni kuimarishaji wa kipato cha familia, kutokomeza mila na desturi zenye madhara, kujenga mazingira salama kwa watoto yanayozunguka jamii, malezi na kuimarisha mahusiano ndani ya familia, utekelezaji wa usimamizi wa sheria, mwitikio na kutoa huduma kwa waliofanyiwa vitendo vya ukatili, usalama mashuleni na stadi za maisha, pamoja na suala zima la uratibu na ufuatiliaji wa maendeleo endelevu ya taifa letu yanategemea sana tunavyoweka lengo kwenye malezi, ulinzi, elimu bora kwa watoto wetu. Ndugu wananchi, serikali ipo mstari wa mbele kuhakikisha haki na maslahi ya mtoto yanalindwa ili waweze kutimiza ndoto zao na kutengeneza taifa bora la kesho. Wazazi, walezi na jamii yote kwa ujumla wanatakiwa kuunga mkono juhudi za serikali kwa kuhakikisha wanatoa malezi bora na maadili mema kwa watoto, kuwalinda dhidi ya vitendo vya ukatili, kuwapatia mahitaji yao ya msingi na kutoa taarifa za vitendo vya ukatili dhidi yao ili wahusika wachukuliwe hatua za kisheria. Nichukue nafasi hii kutoa wito tena kwa wananchi wa wilaya Serengeti kwamba haki za mtoto ni nyingi, tukitaka kuziorodhesha hapa tunaweza tusizimalize. Lakini haki ya msingi ya mtoto ni kupata elimu. Na ili mtoto apate elimu kuna mahitaji ya msingi. Watoto wetu wengi wawapo shuleni huwa hawapati chakula. Na tulishaelekeza shule zetu kuanzia shule za msingi mpaka sekondari tuhakikishe watoto wanapata chakula cha mchana shuleni. Wazazi wenzangu ambao mko hapa, naomba mchukue hili kwa uzito wote. Huwa najiuliza, mtoto wako anapotoka nyumbani asubuhi, unamwacha anaenda shule, wakati mwingine hajagusa hata kikombe cha chai kwa sababu anawahi shule asubuhi. Unatarajia nini unapomsubiri saa 10 jioni au 11 akifika nyumbani ndio umpe chakula? Hapo katikati wewe umekula mara ngapi? Huwa nawauliza wazazi, huwa tunakunywa chai asubuhi, mchana tunakula. Mbona watoto wetu hatuwajali? Wanaamka asubuhi wanakimbia, hawajagusa chochote, lakini unamsubiri saa 10, 11 arudi ndio umpe chakula. Hatuwatendei haki. Tuwapende watoto wetu. Ukimpenda mwanao, najua utamtimizia mahitaji yake ya msingi. Ndugu wananchi, kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika, halmashauri kwa kushirikiana na jeshi la polisi pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali wametoa mafunzo ya masuala ya ukatili katika shule za msingi na sekondari wilayani Serengeti na kuihuisha klabu za masuala ya ukatili.
Mwaka 2020-2021 halmashauri ya wilaya ilitoa mikopo ya karibu shilingi milioni 156 kwa vikundi 47 vya wanawake na vikundi 71 ambavyo na vikundi 71 vya vikoba ambavyo vimekusanya jumla ya milioni 463,812,900, fedha ambazo ninaamini kwamba zinasaidia katika maendeleo ya ustawi wa watoto wetu, kwani wanawake wanapowezeshwa wanaweza kuanzisha shughuli mbalimbali za ujasiriamali, na kwa kufanya hivyo wanahakikisha kwamba mahitaji muhimu ya watoto yanapatikana na haki za msingi za watoto zinapatikana na zinalindwa. Serikali inawapongeza na kuwashukuru wadau mbalimbali wa masuala ya watoto ambao imekuwa ikifanya nao kazi kwa karibu na kuhakikisha kwamba haki za watoto zinalindwa. Wanaohusika na ukiukwaji wa haki za watoto wanachukuliwa hatua za kisheria. Shukrani za pekee ziwaendee mashirika yote niliyoyataja hapo awali kwa jinsi ambavyo tunashirikiana na halmashauri yetu ya wilaya ya Serengeti. Niwapongeze sana. Naomba nirudie tena kuwataja. Niwataje Right to Play popote walipo, wako mstari wa mbele kuhakikisha kwamba haki za mtoto zinalindwa. Niwataje Nyumba Salama popote walipo, ni wadau muhimu wanaosaidia hasa wale watoto wanaopata ukatili, hasa watoto wa kike wanaokimbia ukeketaji na ndoa za utotoni. Niwatambue wenzetu wa Hope for Girls, na wenyewe wako mstari wa mbele sana katika hilo. Lakini siwasahau Grumeti Fund, wanafanya kazi kubwa. Dada Frida pale tumemsikia, wanasaidia kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata mahitaji yale ya msingi wanapokuwa kwenye zile ratiba zao. Niwapongeze sana, na wale wengine ambao sijawataja, nitaje kitengo cha maendeleo ya jamii kwenye halmashauri yetu pamoja na ustawi wa jamii, wanafanya kazi kubwa sana, wananisaidia katika mambo mengi sana. Ndugu zangu, niwaambie ukatili wa kijinsia ni mkubwa sana, na sio kama tunavyozungumzia kwa kiwango hiki. Wengine tunakutana nao kila siku wahanga. Kwa wageni ninaowapokea ofisini kwangu, kati ya wageni 10 watatu wamefanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Mwingine kama ni mama na watoto katelekezwa, mwanaume ameuza nyumba na ng'ombe ameondoka kawaacha, hawana chakula. Wakati mwingine tuna mila na desturi, wenzetu ukiongeza mke wa pili ule mkubwa hana maana tena. Kwa hiyo tunapata mambo mengi mengi, lakini kwa kushirikiana na dawati la jinsia, kwa kushirikiana na ustawi wa jamii, tumefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba watu hawa wanapata haki zao. Ndugu zangu, nisiwachoshe, najua muda umeenda, jua linawaka, mambo ni mengi na mnasikia njaa, lakini niseme tu kwa uchache, nimefarijika sana kwa maandalizi mazuri yaliyofanywa na wadau mbalimbali pamoja na halmashauri yetu kuhakikisha kwamba tunaadhimisha siku hii kwa mafanikio makubwa kama ambavyo tumeona. Niendelee kuwapongeza vikundi mbalimbali, wanafunzi walioonyesha burudani kuanzia nyimbo, ngonjera. Tena niwakumbuke wale watoto ambao walituletea ngonjera, watoto wadogo sana, lakini wametukumbusha ukatili unaofanyika dhidi ya watoto, hasa wenzetu wale wa Soweto. Leo tumewakumbuka, lakini wakumbuke tena wale watoto waliotuonyesha vichekesho hapa mwishoni. Tulikuwa tunacheka, lakini ndio uhalisia. Yale mambo yapo yanafanyika. Mtoto anapigwa, anafukuzwa nyumbani, unamkuta yuko barabarani, ukimuuliza analia, ukimuuliza kapigwa. Kapigwa na nani? Na mzazi wake aliyemzaa. Ndugu zangu, wazazi wenzangu, tumwogope Mungu. Wengine ukimkosa mtoto atahangaika mpaka kwa mganga wa kienyeji, Mungu akimjalia, halafu kichapo. Tuwapende watoto na tuwasikilize. Tusisahau kwamba haki ya msingi ya mtoto pia ni kumsikiliza. Tusipowasikiliza, tusipowapa fursa ya upendo na kuwasikiliza, ndio matokeo yake mtoto anafanyiwa vitu vya ajabu, vitendo vya ajabu, kwa sababu anakuogopa wewe mzazi wake, hawezi kukuambia. Kwa hiyo tujenge urafiki na watoto wetu. Mtoto wako ni rafiki yako, umpende, umsikilize, umpe fursa ya kumsikiliza, na ukimsikiliza atajenga mazoea kwamba mama ananipenda, baba ananipenda, hata akifanyiwa jambo hata sita kuja kukuambia. Lakini ukiwa mkali kwa mtoto wako, hata akifanyiwa jambo La ukatili wa kijinsia hawezi kuja kukuambia. Naomba tuwapende watoto wetu. Niwapongeze sana vikundi mbalimbali, kuanzia mpira wa miguu tumewaona Serengeti Girls, ya? Si mnajua mwaka huu wanatupeleka kombe la dunia, na tumeshuhudia leo kwamba kombe la dunia baada ya miaka 4 ijayo tuna Serengeti Girls wengine watatokea hapo. Niwapongeze sana wale watoto, wametuonyesha mchezo mzuri sana. Lakini niseme hivi, kulikuwa na wazo kwamba lazima tujenge chuo kwa sababu tumeona vipaji viko vingi, chuo cha sanaa katika wilaya yetu. Na mimi naomba kijiji cha Makundusi mwanza kuifanyia kazi hili. Serikali iko pamoja, tunataka tuhakikishe vipaji hivi tusivipoteze. Vipaji ni vingi, kuanzia kwenye michezo ya riadha, football, mambo mbalimbali na sanaa ambazo tumeziona. Lazima tuwe na mahali wale tunaobaini wana vipaji vizuri tunawaweka pale, na baadaye wanakuwa ni hazina kubwa kwa taifa letu. Hilo tutawaunga mkono, tuhakikishe kwamba chuo hicho kinajengwa ndani ya wilaya yetu, na tutashirikiana na wadau mbalimbali, najua tunaweza. Lingine, nitoe wito kwa wakuu wa shule, walimu wakuu pamoja na wazazi, tuhakikishe kwenye shule zetu tuweke mazingira mazuri, mahali pazuri ambapo watoto wetu wa kike wanaweza kujisitiri wanapokuwa katika ratiba zao zile. Kuna baadhi ya shule hawatengi vyumba maalum. Wakishajenga vyoo vya kike vya kiume wamemaliza. Lazima tujenge sehemu maalum ya watoto wetu kubadilishia taulo zao zile. Kwa hivyo huu ni wito natoa, vijiji vyote vihakikishe kwamba kwenye shule zake vyumba hivyo vinakuwepo, na hilo ni agizo. Mwisho, kwa kumalizia, niwapongeze sana walimu ambao wamewafundisha watoto mambo mazuri sana tumeyashuhudia. Lakini nimefurahia sana ile shule ya msingi Nyakitono, wameimba vizuri sana sana sana, ila mwalimu ile ya hivi kidogo haijakaa vizuri.
Kama Mayele.
Haijakaa vizuri. Natania haina ubaya wowote, ila kwa sababu najua miaka 4 si muda mfupi, mmeteseka, lazima mjifariji kidogo. Kwa hiyo nawapongeza sana, nawapongeza sana. Niwapongeze sana. Mwisho niseme, baada ya kusema hayo, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa mara nyingine tena kwa kuacha shughuli zenu na kuja kushiriki nasi katika maadhimisho haya muhimu ya mtoto wa Afrika kwa mwaka huu wa 2022. Zingatieni utekelezaji wa maagizo yaliyotolewa katika maadhimisho hayo, na niwatakie kila laheri na Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi kwa mgeni rasmi. Tunashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa hotuba yako iliyo njema, lakini baada
Bwana kazi tu tu amekonda tu amekonda taya. Mzozi gani?
Siku na maadhimisho ya mtoto
Napata bana hadi saa 10 za usiku brother, hata bibi yangu sinayo.
wa moja. Sasa sikidere fika pale Makundusi na ushuka kituo cha polisi utakamatwa.
Wapi?
Una uraia wa Tanzania.
Ila ukweli.
Shukia, nikwambie, unajua shukia kiwanja cha Sokoine Mgumu.
Wapi? Ah.
Kisha fika pale moja kwa moja, waambia kupatie nandri. Unajua nini?
Hey.
Gari moja inaitwa Jamila. Ila Jamila imeanguka, usipande hiyo.
Acha utani.
Panda ile gari inaitwa Nandi. Unajua inaitwaje?
Haleluya.
Hapana. Sasa wewe unaishi Umarani, yani Ulaya, umejuaje gari za huku?
Brother, mimi kila siku naga na kujaga brother.
Sasa unakuja kwa nini kujua kuna maadhimisho ya mtoto wa Afrika?
Ah, brother, acha tu maisha.
Sasa nakupatia dira. Kwanza tunaelewana babu.
Tunaelewana.
Nilikuwa nimeacha simu pembeni. Umenielewaje nimeacha simu pembeni?
Sasa wewe kuna yani hahitaji hata mic kuongea ndugu yangu.
Sasa sikia nakupa dira.
Haya.
Dira ndio hii.
Haya.
Pita kwenye gari. Sio pita kwenye gari, panda kwenye gari. Kisha panda ile gari. Pita moja, waambie wakupeleke na ile gari, usipite moja kwa moja. Kama una haraka shuku kimbie.
Haya.
Sasa ni hivi. Pita moja kwa moja, panda ile gari. Kisha panda.
Gari gani?
Waambie kushusha senta ya Nyaktono. Umesikia?
Ndio.
Kuna senta inaitwa Nyaktono, kuna Ashuri inaitwa Makundusi. Makundusi hiyo kuna mtoto Afrika, sio mtoto Afrika hayuko hapo. Kuna maadhimisho ya mtoto Afrika.
Ah.
Sasa ukishafika hapo, pita moja kwa moja na kimbia haraka. Oh, babu tumeelewana?
Tunaelewana.
Sasa ndio hivyo babu, utakuja moja kwa moja huku. Nimesikia umekonda sana. Sasa kuna chakula cha kutosha huku. Sasa utafika, nitakupeleka sitting room. Kwanza nitakupeleka bedroom upumzike.
Haya.
Sasa ndio useme sasa nikupatie direction.
Haya, bedroom tuendelea.
Utafika, utaingia kwenye chumba fulani kimeandikwa. Lazima nikurudishe mahali kumenenepa furu furu mzuka baba.
Asante. Sasa naomba niwalete wale wasichana waliocheza vizuri iliyopo miongoni mwa shule ya Nata, kata ya Nata. Naomba niwakaribishe. Naomba tupande mstari mmoja. Kaa kwenye mstari mmoja. Ikawa Mbogo, tutakutana mwakani tena kama Mungu atawajalia. Tutaandaa kombe, tutakuja tutalichukua tena. Asante, makofi kwao.
Nata, kijiji cha Makundusi. Lakini pia napenda kuwashukuru wanakamati wote ambao wametumia muda wao, nguvu zao, lakini pia na jitihada zao kubwa katika kufanikisha jambo hili. Lakini mwisho, kila baada ya jambo huwa kuna pongezi. Tunaomba tuwapongeze wanafunzi, wazazi na waandishi wa habari pia kwa kufika hapa tangu asubuhi. Pongezi yetu ni hii ambayo anaenda kutoa utaratibu wake hivi sasa. Na nafikiri kama alivyosema MC, chakula kipo cha kutosha. Kwa hiyo watu watakula, lakini pia mtaruhusiwa kurudi jioni kama nikiruhusu. Utaratibu wa chakula nitaomba baada ya mwenyekiti kufunga kikao hichi, ofisi kuu, namaanisha meza kuu, nikimaanisha mgeni wetu rasmi, watu wake ambaye ameongozana nao, wakuu wote wa idara, nikimaanisha wakuu wa shule, wakuu wa idara kutoka halmashauri ya wilaya ya Serengeti, wawakilishi wa sekta mbalimbali au taasisi mbalimbali, Right to Play, Grumeti, mtaongozana na mwenyekiti. Lakini pia tuna wageni wengine waalikwa, viongozi wakuu wa Hope au mmoja ataenda ofisi kuu. Hao wengine nawataja ni wale kama kuna wanafunzi wameongozana nao watashiriki, lakini yana alama imeandikwa waalikwa, imeandikwa walimu wa pale, lakini hamtaingia chumba cha mgeni rasmi. Kwa upande wa wanafunzi, wanafunzi wote tunamaanisha wale tu waliokuwa sorted kuja kwa ajili ya kuonesha kwa lengo la kujifunza. Tulisema hapa ni story tu, kula kula ni kwenu. Kwa hiyo wale ambao wako sorted kwenye michezo walikuwa wana
Ruhusiwa kuondoka jamani, bado mwenyekiti wa kamati anaandaa utaratibu pia kwa ajili ya kutoa neno la shukrani, lakini pia kwa niaba ya washereheshaji ambaye ni mimi Molel MC, nipende tu pia niwashukuru kwamba tumevumilia kwa muda ambapo tumekaa hapa toka majira ya saa 3 asubuhi hadi sasa ambapo tunaenda kuhitimisha zoezi hili. Na wakati mwenyekiti anajiandaa kwa ajili ya kuamka, niwakaribishe katika kata ya Nata, niwakaribishe pia katika shule ya msingi Makundusi, niwakaribishe katika shule zote zilizoko katika kata ya Nata, kwa kuwa sisi tunawapenda wageni, isiwe tu kwa siku ya sherehe, lakini pia katika shughuli nyingine. Kama utahitaji huduma kama hizi, basi kuna wataalamu ambao wanaweza wakafanya huduma ya UMC, lakini pia maandalizi ya sherehe. Mmemwona katibu ni kijana wetu, lakini pia ni mwalimu, amesahau kujitambulisha, anaitwa Mwalimu Hasani kutoka katika shule ya msingi Natabigo. Ni miongoni mwa walimu ambao tumepata kutoka kwa shirika kampuni ya Right to Play, ambao mwakilishi wao alikuja hapa, ni fellow kutoka katika kampuni ya Grumeti, na tutaendelea kuwa naye, anafanya huduma nzuri sana, lakini pia ni photo editor, ni mtaalamu wa kutengeneza vyeti, anatengeneza kadi za mialiko na shughuli mbalimbali, anajua pia kutengeneza mapambo kama haya. Kwa hiyo nimtangazie huduma yake, na mimi pia anapatikana katika shule ya msingi Natabigo kama utahitaji huduma kama hii. Karibuni sana. Karibu mwenye.
Na watoto wetu wote. Niseme tu itifaki imezingatiwa. Awali ya yote ninamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa neema ya kuweza kufanikisha jambo hili, lakini pia nikushukuru wewe kipekee kuacha majukumu yako wewe na jopo lako lote na ukaona vema kwa kweli kuja kujumuika nasi mahali hapa.
Na yale maagizo na maelekezo ambayo umeyatoa, niseme tu kwamba wazazi tumesikia, wanafunzi wamesikia, watoto wamesikia, lakini na sisi wasimamizi wa taasisi ambao tunalea watoto tutayatekeleza ipasavyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba ninawashukuru sana ndugu wote mliohusika katika kufanikisha jambo hili. Mungu wa mbinguni awabariki. Ninawaombea maisha marefu, na niseme tu kwamba tuwaombee watoto wetu, kwa sababu hawa ndio mawaziri wa kesho, marais wa kesho na wabunge wa kesho. Mungu wa mbinguni awabariki sana sana sana.